Hii Tanzania na hii Afrika kuna mababa tunawaheshimu, mababa zetu wa kiroho walioanzisha hii Injili, lakini kikwazo au tabia mbovu iliyopo katika mentality zetu, tunataka walichokifanya wao kila kitu na si tufanye. Wito haufanani. Anasema Mungu ni mmoja, si ndio? Lakini yeye ndo amwagae roho. Baadhi yao manabii, baadhi yao mitume, baadhi yao walimu, wengine wainjilisti. Yote ni kwa ajili ya kuujenga mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Je, wote wanaponya? Hapana. Je, wote wanaweza kuombea watu wakapona? Kwa hiyo unaweza ukaombewa na mchungaji usipone kwa sababu hana karama ya uponyaji, lakini nje kaandika pale deliverance, jina kubwa, kaweka na mkono hivi, unajua kuna Mungu wa kuponya, kumbe kuna Mungu wa neno la Mungu tu, kuna Mungu wa ushauri. Nani anakubali hayo kwamba kuna mengine hawezi? Wanakuambia Yesu ni mmoja ndo anaifanya kazi, sawa, lakini ana sheria na kanuni. Kama unavyoona maaskari hawa wa jeshi la wananchi wa Tanzania, makomando hawa, sio kila askari ni komando. Unaonaga wale anakaa hivi anapigwa na nyundo. Usijaribu hiyo. Mtu anakuja na nyundo, pa analalia msumari hivi. Sio mwanajeshi yeyote anaweza kafanya vile. Una wanajeshi wengine wana matumbo makubwa hivi, msumari utaingia. Hana mazoezi maalumu. Sema amina. Kuna wanajeshi wengine ni madaktari. Ni mwanajeshi lakini amebobea kwenye nini? Udaktari. Fani yake ni udaktari. Mwanajeshi mwingine huyu amebobea kwenye mambo ya kurusha ndege, ni pilot huyu. Mwingine, kila ziko fani nyingi jeshini, kuna kila kitu. Sasa huwezi kusema tu kwa sababu ni mwanajeshi anaweza yote, hapana. Hivyo hivyo na kwa Mungu, sio kila mmoja anaweza kufanya ukafanikiwa, hata kama anataja Mungu ili awalikubali na kufungua leo in the name of Jesus. Sasa IPM unafanya haya mambo, ni baba yupi wa kiroho Tanzania alifanya? Umeona sasa udhaifu uliopo.